Kodi nanunulia jezi.
Nanunulia jezi. Baba mwenye nyumba anamtia jezi.
Akileta nongo anamtia jezi. Kama haitoshi namuita JCM atulete makoti, maana kile ni baridi.
Atulete makoti mana kilele nini baridi.
Unaipenda Yanga unaita tangaze, unaipenda Yanga unaita basi tangaze.
Basi tangaze. Yanga basi tangaze.
Bwana, huyo ni kigeregere bwana, shabiki nguli wa klabu ya Yanga.
Very happy today.
Sema neno.
I'm very happy today. I'm coming here in order kuhakikisha timu yangu inakwenda semi final. Tumekuja, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri na tuna uhakika kwenda nusu finali.
Yes.
Hakuna kuzuia hii. Unune shauri yako, uvimbe shauri yako.
Yes.
Sisi hao Young Africans. Na kitu kizuri kwenye jambo kubwa kama hili, unaweza ukaniona nimevaa hii jezi ukajiuliza vipi? Tunaungana na wenzetu Mwanza City College kuhakikisha tunapambana kupiga vita ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tukiwa kwenye jambo kubwa kama hili la nchi, kuhakikisha Yanga yetu inailetea heshima nchi, inailetea heshima nchi. Nchi tunapozidi kupanda viwango ndipo tunazidi kuliheshimisha soka la Tanzania. Kwa hiyo tumeungana na mimi kama balozi nipo hapa, niko ndani ya uzi unaendana na Yanga yangu.
Leo ushindi lazima.
Sasa kaka unauliza, hiyo ni jibu. Pigia mstari. Sisi kaka neno kutuzuia sasa. Raha zetu hizi, acha tuenjoy wananchi bwana.
Anafananisha yale ya Jwaneng yaliyotokea Simba watani wenu yakajirudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na nashukuru yale yaliyotokea. Linapotokea jambo ni kwa ajili ya kujifunza. Tulishajifunza, hatuwapi nafasi hiyo, hatuwapi chance. Tunakwenda kuwapiga kipigo cha utatoa utoi. Wametaka watapigwa, hawajataka watapigwa. Yaani tunacheza utatoa utoi.
Tatoa utoi.
Kwa hiyo hatubabaiki. Biashara imani, vya kuuza uwe navyo. Tuna imani na matokeo mazuri na wachezaji wa kutupa matokeo hayo tunao. Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki. Kuna mtu pale sasa aitwa Mr. Aziz Ki naye Mr. Ni assist. Unamjua huyo? Bakari Nondo Mwamnyeto. You know that hatari kaka.
Anasema amewaka kweli sasa hivi.
Can't believe your eyes. I'm telling you for my heart. Kiingereza hicho.
Bwana, nikwambie kitu, kuna watu wanasema kwamba pengine hii timu mnayocheza nayo ina ukata kidogo, uchumi wao sio mzuri, ndio maana mnawafunga.
Ndio, kwa hiyo ndio maana wameanza kusingizia tu wameibiwa.
Sababu hizo zimeanza.
Kwa hiyo yote tu wameibiwa na nani? Hapa hakuna huruma hapa.
Tuwaonee huruma.
Yaani nasema hakuna huruma. Tunakwenda kushinda, ziwe goli mbili ni za kwetu.
Yes.
Tushinde goli moja ni la kwetu.
Za kwetu.
Hatupangiwi magoli ya kushinda.
Yes.
Kikubwa kufuzu.
Sisi tunachotaka tufuzu. Hatua hii imewanyanyasa watu sana. Imewasumbua na wataendelea kuteseka mpaka waongee na sisi.
Unaamini mechi ya leo haiwezi kuamuliwa na matuta?
Hawezi kuamuliwa na matuta. Nani bwana, sisi ndio Young Africans.
Kwani huyu hawamjui?
Wewe kaka sikiliza. Mimi Aziz Ki yuko pale. Mr. Group amshika Mr. Aziz Ki.
Hawamjui ndio.
Stefanos
Wape kwanza. Twende.
Aziz Ki.
Lakini wingi wa mashabiki huu bwana, leo umetia fora leo.
Tumetia fora, ni jambo la kitaifa. Acha watu wa enjoy, acha watu wa furahi, kwa sababu Yanga yetu tunacheza Kiroho Mtakatifu, hatutegemei mambo ya tumoshi moshi. Angalia wana Yanga.
Moshi moshi nani tegemea moshi?
Nani uliyemwona hapa kaja na nazi?
Hamna nazi iliyopita.
Umeenda leo au shemeji umemtuma sokoni akasema nazi hazionekani.
Nazi hamna.
Lakini Simba akicheza tutasikia mimi naacha hela nikuta wali nazi, nakuta nazi hamna. Oh, mume wangu nilikuta nazi sokoni zimesha. Simba ndio anamaliza minazi.
Wamechukua zote.
Angalia uwanja na eneo linapopendeza.
Umetapakaa.
Au wewe umekuta, niambie wewe umekutana na kifuu cha nazi maeneo ya uwanja huu?
Sijakiokota bado.
Haya, umeona mapaka paka manyaunyau.
Bado sijayachunguza.
Kwa hiyo sisi tunacheza Kiroho Mtakatifu. Wamekataka. Hii ni sikukuu. Tunakwenda kuweka historia. Na
Alafu la kuongezea ni kama mnafunga mwezi hivi.
Simba mtateseka. Ile kodi tunaiweka.
Mtateseka.
Simba mtateseka sana.
Ataweza kweli?
Tutawanyanyaseni.
Ataweza kweli?
Tunaingia nusu finali ya kombe kubwa hapa Afrika, shirikisho CAF. Mchezo famasiara nini wewe? Fa mchezo nini?
Nasema ni shirikisho sio klabu bingwa.
Wewe utajua mwenyewe hili ni kafu tu.
Watu waambie wenyewe wapo
Sisi tunashinda. Wao watuambie wapo kwenye kombe gani la kimataifa?
kwenye kombe gani?
Wameshatoka, watu wache tu enjoy, tu relax. Mr. Aziz Ki anafanya yake, Fiston Kalala Mayele anafanya yake. Yote kwa yote, mimi naendelea kusisitiza tu swala la ukatili wa kijinsia, inabidi tuungane wote tupige vita hiyo.
Sisi, mimi kama balozi, tunaungana kwa pamoja tuhakikishe kupiga vita ukatili wa kijinsia. Anaofanyiwa anaweza kufanyiwa ndugu yako, dada yako, kaka yako, nani, sio poa. Kwa hiyo
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na Tanzania wanakusikiliza.
Kupitia J5 TV. J5
J5 TV
TV. Nasema leo mapema tu tunachukua mpira wetu kama kawaida.
unachukua unaweka Fiston Mayele anachukua anaweka kwa Fiston Mayele anachukua
Yaani tunachukua anaweka wa Tony Mayele anachukua anaweka wa
anatetema.
hat trick hiyo unaambiwa.
Bwana, kule kwenye mchezo wa Wydad baada ya goli kuingia kidogo alitetema kimayele mayele. Mlijisikiaje mashabiki wa Yanga?
Kawaulize Simba, kawaulize Simba.
Sisi hatumo, hatukumtuma sisi.
Korofi huyu eh?
Kwani tulimtuma sisi ateteme?
Mwandishi wa habari mkorofi eh?
Korofi huyu.
Mkorofi unataka tugombanishe? Kaka, ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa. Yule jamaa aliyetetema kama Mayele. Tumemaliza, kikao kimeisha. Asante sana.
Pamoja sana baba.